Ndio, Kenya nimeenda.
Ukaenda Kenya bwana.
Sio mara ya kwanza, nimeenda Kenya mara nyingi.
Najua sio mara ya kwanza.
Sasa kwa nini hii tena?
Sasa tuzungumzie hii ya juzi brother.
Ah, ndio.
Ukapiga na koti kaka, nikakuona pale.
Ah. Okay.
Yeah, of course umefika Kenya. Mziki wetu kule wanautazamaje? Mziki wa gospel Kenya.
Una kibali. Kwa kifupi tu niseme una kibali.
Yeah.
Ni sisi namna ya kuendelea sio kupushi, kuufanya vizuri na kufanya vitu sahihi. Alafu watu wengine wanadhani tukiwaiga wao ndio tunapata kibali kule, lakini wanatuelewa kwa namna jinsi tunavyofanya.
Okay. Namna yetu vile vile tulivyo.
Yes. Wanakuelewa vizuri kabisa.
Okay, sawa sawa.
Tuache kuwaiga, maana wao wanajifunza kutoka kwetu, sorry, wanajifunza kutoka kwetu, lakini sisi tunadhani wao ndio wanafanya vizuri, kwa hiyo tunawaiga.
Yeah. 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 Tunawige, tusiige.
Tusiwaige. Tusiwaige.
Tuendelee kufanya sisi vile tunavyofanya.
Sisi tunaofanya.
Gospel industry ya kwetu naizungumziaje? Do we move, tume stuck au we back?
Gadiel amesema gospel industry. Gospel industry. Kiwanda
Gospel ministry. Okay. Gospel ministry. Maana niambiwaga yeah.
Okay, tunasogea. Ya, industry ni kitu kingine kabisa.
Yeah, of course. Yeah.
Tunasogea, tunasogea, tunamshukuru Mungu kweli tunasogea.
Yeah.
Unaona watu wanafanya vitu vizuri sana na vinapata kibali.
Yeah.
Nikwambie tu vinapata kibali.
Kibali. Yeah.
Yes, hicho ndicho naweza kusema. Sitaki kujudge vitu vingine, lakini mimi kwa mtazamo tu wa kwangu ninaona watu wanafanya vizuri na tunaenda mbali.
Yeah.
Watu wana kazi nzuri tu. Mpaka wanasema hivi, you are not the last one. Kuna msemo napenda kusema Gadiel, usije ukafanya kitu kizuri ukadhani wewe ndo wa mwisho kufanya, alafu ukabaki hapo.
Ndo mwisho kufanya. Okay.
Kuna watu wanafanya vizuri sana and I'm proud of people in Tanzania. Watu wanafanya vizuri.
Kuna vijana sasa hivi wanakusikiliza na kukutazama na Gwamaka ni reference point kwao.
Yes. Yeah. Yeah.
Unawaeleza nini?
Kikubwa tu labda ninachoweza kusema, kila mtu ashikilie kile Mungu alichompa.
Alichompa.
Shika sana ulichonacho.
Ulicho nacho.
Yeah. Kuna mtu aliniuliza, Gadiel, nani Gwamaka, within 5 years unajiona uko wapi? Najiona nikiwa ninafanya maono Mungu alionipa. Kwa hiyo kijana, fanya kile Mungu alichokupa.
Yeah. Mungu alichokupa. Yeah.
Kwa hiyo sijui nitakuwa Ulaya, lakini nikiwa popote najiona nikiwa nafanya kile Mungu alichonipa.
Fanya kile Mungu ambacho amekupa.
Amenipa. Yeah.
Yeah. Nitakuwa ninakutajia jina la msanii alafu wewe utakuwa una comment kuhusiana na msanii huyo.
Okay.
Kwa maana ya mhudumu. Ampendagi kuitwa wasanii, napendaga kuitwa wahudumu, watumishi wa Mungu.
Yeah, okay.
Nakumbuka kabla sijakutajia nakumbuka uliwahi kuandika siku moja kuna statement ambazo huzitaki kuzisikia makanisani.
Yeah.
Statement moja hapo ni kwamba njoo utuabudishe.
Kwa kweli ni ngumu.
Utuabudishe kwa nyimbo moja alafu baada ya hapo utupe of course njoo utuabudishe, kuna statement njoo utuabudishe au njoo utuburudishe.
Njoo tuburudishe. Yeah.
Kwa nini hizo statement wewe kwako zinakuwa ngumu kidogo?
Siku hizi Gadiel, nimejifunza pia kitu.
Yeah.
Inawezekana kuna kitu inaitwa ujinga.
Yeah, yeah.
Ujinga sio tusi, ila ni kutokufahamu kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo njoo utuabudishe, utuabudishe ni kitu ambacho hakipo kwenye Bible.
Yeah, yeah.
Mimi sijui kimekaaje, hakipo yani hakipo.
Yeah. Yeah.
Mimi sijui nakuabudishaje. Sijui umenielewa, sijui nakuabudishaje. Kwa hiyo inawezekana huyo mtu ana lengo zuri, lakini the way anavyokisema, nilikuwa namwambia mtu nawacheka wale watu wanaimba hila ni mbaya sana.
Yeah. Yeah. Present.
Mungu anapima moyo.
Yeah, yeah, yeah.
Moyoni mwake anasema hila, lakini moyoni mwake moyo anasema hila mdomoni, kama ilivyo, samahani nimetumia kirefu ili kukuelezea hili neno.
Yeah, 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 hamna shida.
Kama ilivyo Biblia inasema hawa wananiabudu mimi kwa midomo yao, vinywa vyao, mioyo yao iko mbali.
Yuko mbali na mimi.
Jua mtu anaweza pia akawa moyo wake unamaanisha kitu kikubwa sana zaidi ya kile anachokisema.
That's true. Na ni kweli.
Naweza nawaza hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaangalia mioyo na nia iliyoko ndani ya moyo.
Ilikuwa ndani ya mtu.
Kwa hiyo unaweza ukawacheka watu wanaoabudu hivyo na wananena kwa lugha, lakini hujajua ni kitu gani kilichoko ndani ya moyo wao.
Yeah. Gani kiko?
Ujinga upo kwenye hilo eneo wa kitu wanachokiimba, bado hawajapokea maarifa kwenye hilo eneo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza kusema hiyo issue ya kuabudisha kufanyaje, nimeacha sasa hivi kuwazungumzia sana, lakini natamani niwafikie wote, niwaambie kwamba hakuna kitu kama hichi.
Yeah. Wafikie wote. Yeah. Yeah.
Yes, wote tumeitwa kumwabudu Mungu hivyo.
That's nice.
Yeah.
Nakutajia nani una comment, nakutajia mtumishi mmoja wa Mungu afu una comment. Na ni ndugu zetu tu hawa hapa hapa tu. Hapa hapa tu karibu karibu. Yeah.
Ndio.
Tunaanza na Boniface Mwaitege.
Hivi namfahamu of course. Nilikuwa naimba nyimbo zake. Hebu nikumbushe moja, nimeshasahau moja.
Mimi ndo nataka ucomment maanake. Nataka unikomentie kuhusiana na Boniface Mwaitege.
Siwezi nikacomment chochote kwa sababu kiukweli sina, sijawa na nani na attachment naye sana. Yeah. Ila najua ni mtumishi wa Mungu, sasa hivi sijajua alipo, ila nilikuwa namfuatilia kipindi.
Okay, sawa sawa. Cosmas Chidumule.
Yaani sawa sawa, na huyo pia nadhani pia ya nadhani hapana, pia naye simfahamu, siwezi kucomment pia.
Martha Baraka.
Martha Baraka, yes, Martha Baraka namfahamu kidogo. Ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Namfahamu kama mtumishi wa Mungu, mengine siofahamu. Sina attachment na.
Sawa sawa.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi Nebukadreza 2:4 inasemaje? Nebukadreza 2:4.
Hiyo haipo.
Serious kabisa?
Hiyo haipo.
Una Biblia? Hakuna Nebukadreza 2:4?
Hata Mfinanga 2:4 haipo. Hiyo haipo kabisa.
Okay, msikilizaji wa Betheli, tunakushukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi leo. Tulikuwa tuko na Gwamaka Mwakalinga. Gwamaka, mimi nakupa dakika moja ya kuzungumza neno la mwisho then tumalize.
Oh, dakika moja. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Bethel Radio. Ninaona the way mnatusaidia kama sisi waimbaji wa gospel na watumishi wa Mungu katika eneo hili. Tunazidi kuwafikia watu kupitia of course.